Hello, karibuni katika darasa la leo. Leo nimeandaa darasa ambalo linahusu nguvu iliyopo kwenye sadaka, lakini nguvu iliyopo katika kutoa msaada. Hivi ni vitu viwili tofauti, na kama ukivitumia ambavyo mimi nimekuelekeza, basi utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Kuna baadhi ya watu wengi wanapitia changamoto nyingi kwa ajili ya kutokujua hivi vitu viwili. Nitazungumzia kuhusu swala la watu waliofanikiwa ama watu wenye mafanikio makubwa sana. Watu waliofanikiwa ama watu wenye mafanikio makubwa sana, utakapowauliza kitu chochote kuhusu mafanikio yao, hawatakwambia kila kitu, bali watakwambia jitahidi uwe na matumizi mazuri ya pesa zako. Yaani kama unapata 1000, gawa asilimia kadhaa, tumia asilimia kadhaa, weka kwa ajili ya kuwa tajiri kama mimi, lakini hawatakwambia ule ukweli uhalisia. Kwa hiyo kwenye mafanikio mara nyingi kuna vitu vingi sana ambavyo natakiwa uzingatie. Kuna hili swala pia huwa naliongelea mara kwa mara kwamba ili ufanikishe mambo yote katika maisha yako, hakikisha akili yako inakuwa sawa. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia ni mwili wako kuwa sawa, yani afya. Afya ni kila kitu. Kama unavyojua watu wanakuambia kwamba afya ni mojawapo ya kukufanya wewe uweze kufanya kazi zako vizuri. Kama utakuwa na maradhi ama utakuwa na shida yote katika mwili wako, huwezi kufanya kitu chochote kile. Lakini pia roho yako inatakiwa ujue kwamba wewe ni roho pia, kwa hiyo una roho. Kwa hiyo hivi vitu vyote inatakiwa ujue roho ni nini. Inatakiwa ujue mwili wako pamoja ikiwepo na nafsi pamoja na akili, inatakiwa ujue hivyo vitu. Utakapovijua hivyo vitu, basi jua safari yako ya mafanikio imekaribia. Sasa mimi nakwenda kuelekeza masuala ya kiroho, kwa sababu masuala ya kimwili mara nyingi labda kiakili pengine kuna namna fulani huwa mnasikia ama mnafundishwa. Kwa hiyo nataka nizungumzie kwenye masuala ya kiroho kwenye upande wa kutoa sadaka, lakini pia na swala la msaada. Ndo nataka nielekeze hivyo. Kwenye upande wa msaada kwenye maisha ni kitu muhimu sana, yani kutoa msaada. Kutoa msaada ni pale ambapo unampa mtu kitu ambaye unahisi kabisa huyu mtu ana uhitaji nacho, ama mtu anapokuja kwako anaomba kitu fulani, unapompa ule ni msaada na sio sadaka. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya msaada na sadaka. Sasa kuna faida gani ya wewe kutoa msaada katika maisha yako? Kuna faida gani kwenye ulimwengu wa kiroho? Unapotoa ule msaada kwa mtu, kumbuka utakapopata shida kwenye maisha yako ama tatizo lolote kwenye maisha yako ama changamoto yoyote kwenye maisha yako, hautojua ni nini kimetokea, lakini changamoto zako zitasoviwa. Yaani wewe mwenyewe utakuwa unashangaa kwamba hii changamoto imepita na sikudhani kama ingepita kama mimi ambavyo nilikusudia. Watu wengi huwa hiki kitu huwa wanakishangaa. Unakuta mtu anakwambia kwamba yani mimi sielewi. Unajua leo nilikuwa sina hata shilingi 100 ya kula, na wateja hata sehemu yangu ya biashara pia walikuwa hawapo vile ambavyo nilikuwa natarajia. Nyumbani chakula tayari yani kilikuwa kimeshaisha nyumbani, lakini mara ghafla nikashangaa wateja wamejaa katika biashara yangu, ama nikashangaa mtu fulani kanipigia simu, kanipatia kiasi kadhaa cha pesa. Yani anashangaa kwamba yani kuna nguvu kubwa imetokea, yani mpaka kuna wakati fulani mtu anakuwa anajihisi mbona kama mimi ni special, yani kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama hatowasimulia watu wengine, hata kama hatowaambia watu wengine, lakini kuna namna fulani anakuwa anajiona ni yeye ni special kwa Mwenyezi Mungu, kwamba yani ameumbwa special, kama kuna kaupendeleo fulani. Hapana, mara nyingi kila unachokifanya katika ulimwengu ndicho ambacho kinakurudi, yani kinarudi kwako. Kwa hiyo kama wewe maisha yako unavyoishi huwa unafanya hili tendo la msaada, yani kutoa misaada mtu anapokuwa na shida, kama kweli unacho na unaweza kumsaidia unatoa, ama wakati mwingine unaweza ukawa una toka tu hivi nje unakutana na labda mnyama fulani ana tatizo fulani, ana shida fulani, ukamsaidia. Hiyo ni msaada pia. Hapo unapoishi kuna mmea umekauka, lakini wewe una maji mengi, unatoka unamwagilia. Hayo ni matendo ya msaada. Na upendo, upendo sio kwa yani kwenye mapenzi tu, mapenzi labda mwanaume na mwanamke.
Upendo unaozungumzia hapa ni upendo wa kiujumla, ni upendo wa ulimwengu kiujumla, yani kila kitu, mimea, wanyama, wa binadamu wenzako hivyo, yani kila kitu ambacho uko nacho kimekuzunguka. Kuwa na namna fulani ya kutoa msaada unapoona, usikalili tu kwamba labda binadamu ndo anapaswa kusaidia. Ukimkuta pale paka ameegemewa na kitu unampita tu, bana, ili lipaka nalo litajijua. Hapana, kwa sababu pumzi yako wewe ni ya yule mnyama. Yani wewe na yule mnyama ni kitu kimoja, ila mmetofautiana tu yale mavazi ambayo yeye ni nyau hivyo. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa unaweza kushangaa akaja kuwa binadamu na wewe ukaja kuwa nyau. Tunasema kwa sababu kila unachokifanya wakati mwingine kinakurudi. Hivyo tu ni utani. Nimewambia utani, lakini huwezi ukajua ya mbeleni kitu kama hicho kinaweza kuja kutokea. Kwa hiyo siri kubwa ya mafanikio ndo hiyo. Hiyo siri kubwa. Tafuta pesa utakavyo, fanya maisha yako utakavyo. Msaada ni muhimu. Yani ni kama hazina kubwa sana katika maisha yako. Kitu kingine ndo kama hivyo nilivyosema, sadaka. Hapa kwenye sadaka sasa, kwenye sadaka ni ulinzi. Hakikisha hii sadaka unaitoa vile ambavyo wewe unataka. Yani unataka ama kulingana na kile ambacho wewe labda unakipata ama unapokea. Sasa sadaka mara nyingi inatolewa sehemu ambayo unaamini wewe, yani sehemu ambayo unaiamini wewe, imani yako ilipo, ndo unapokwenda kutoa sadaka. Kama sadaka yako wewe ni kwenye mti, unaenda unachinja sijui mbuzi, unagawa kwa wanakijiji, wanakunywa na pombe na wazee na kijiji kizima kwenu, ni sawa. Kama wewe sadaka yako labda ni Mkristo, unakwenda kupeleka kwenye nyumba za ibada vitu na hivyo ni hivyo. Sizungumzii ile ya kwenda kutoa pale mmekaa katika sehemu labda kwenye nyumba za ibada, tunasema kama tunasema madhabahuni, sijui unaenda kupeleka sijui zile 100, sijui 500, 200. Nazungumzia sadaka ambayo hapa ninayoizungumzia ni ile sadaka ambayo unakwenda kuitoa kama protection ya mali yako, kama ulinzi wa mali yako, mali zako wewe. Kwa hiyo sadaka inakufanya wewe kulinda, mali zako zisiguswe na mtu yoyote yule. Na unapokwenda kuitoa inatakiwa pia unene. Kwa hiyo inatakiwa ukae vizuri na imani yako. Imani unapoamini, popote pale unapoamini pana nguvu. Kwa hiyo jitahidi kutoa sadaka kadi wewe ambavyo unaweza, na pia jitahidi kutoa msaada kadi wewe ambavyo unaweza. Kifupi, inatakiwa ujue kwa nini upo ulimwenguni, na ulimwengu ni nini, na huu ulimwengu ambao unaishi ama dunia inaishi ina vitu gani, na hivi vitu ni nini. Tumia muda wako mwingi kujua ulimwengu kuliko kutumia muda mwingi kupambana, kukimbizana na hizo pesa. Ikiwa unakimbizana na kitu ambacho hukijui, pesa zenyewe inatakiwa ujue kwamba pesa ni nini, pesa ikoje, inafanyaje kazi kikawaida kwa kushika, kwenye kilo pia iko. Ndo vitu ambavyo inatakiwa ujue, ndo vitu ambavyo inatakiwa pia uvifahamu vizuri kabisa. Basi utaanza kuona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako, na utajikuta unaishi maisha ya furaha, utajikuta unaishi maisha ya amani, utajikuta unaishi maisha ambayo huwezi kumlaumu mtu kitu chochote kile. Utakuja kujikuta kwamba okay, kumbe vile vitu nilivyokuwa navifanya ni makosa, si vitu vizuri, si vitu sahihi. Utaanza kuona kumbe inatakiwa nipite njia hii. Wakati mwingine utajikuta unacheka kila ukikumbuka ulivyokuwa unaambiwa kwamba inachotakiwa ni matumizi tu mazuri. Yaani kila utakapo unaelekezwa inatakiwa kuwa na nidhamu. Pesa zinatakiwa nidhamu. Yaani ukipata 500 tunza 100. Mpaka ukikaa hivi unawaza. Hivi hao wanaosemaga kwamba ukipata 500 tunza 100. Ni kweli ulishatengeneza kibubu ukaweka hicho kibubu, lakini siku mbili matatizo makubwa yakatokea ukavunja na huelewi sasa hiki ni nini. Mwisho wa siku unakata tamaa. Uwe jamani, Ulimwengu una mambo mengi, dunia ina siri nyingi, kwa hiyo ili mambo yako yaende, jaribu kujua hivi vitu vinafanyikaje katika ulimwengu wa kiroho pia. Msiwe tu ile mnaangalia kwenye upande wa vitu vinavyoonekana. Hivi vitu vyote ambavyo unaviona vinaonekana pia vinafanya kazi kubwa, pia viko sambamba na ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo wale wanaofanikiwa ni wale ambao huwa wanajua masuala ya ulimwengu wa kiroho, lakini pia na masuala ya ulimwengu unaoonekana, yani jinsi ambavyo unaviona. Kwa hiyo kila kitu ili uweze kukifaidi inatakiwa ujue kabisa, inatakiwa ujue kwamba natumiaje, nafanyaje, kwa ndo hivyo. Kuna baadhi ya mambo mengine kama umejaliwa kujua inatakiwa tu kuambiana. Na narudiaga hili neno kila wakati kwamba kama unahisi unakijua kitu ama unakifahamu kitu, ni vema kusema ama kuambia watu wengine ili pia na wao waweze kunufaika. Kwa sababu jinsi unapozidi kufanya hivyo, basi kuna baraka kubwa ambazo zinakufuata. Ni tayari umeshafanya matendo ya msaada. Ndio kitu ambacho huwa nawaambia kila siku. Jitahidini kama unajua kitu, waambie wengine na waweze kujifunza.